Wenzetu wafugaji wana tabia ya kuhamahama. Kwa maana hiyo, katika wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Chalinze ina wafugaji wengi. Moja ya mambo ambayo yameanza kujitokeza ni wafugaji na wakulima kuanza kujichukulia sheria mikononi, kwa maana kuanza kupigana. Lakini ukiangalia kwa kina ni kwamba wafugaji wana tabia ya kuwaamini vijana wadogo kwenda kuchunga makundi makubwa ya ng'ombe. Kwa hiyo vijana hao wanashindwa kumudu makundi makubwa ya ng'ombe yanaingia kwenye mashamba ya wakulima, na hivyo sasa wakulima wanaanza kuchukulia sheria mkononi na kuanza kushambulia mifugo. Lakini kikubwa tulichokishuhudia hivi karibuni mnamo tarehe 2 mwezi wa 12 huko wilaya ya Bagamoyo eneo la Samarogo, kata ya Kiwangwa, katika shamba la mwekezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Kenneth Amon. Huyu ni Mkinga na ni mwenyeji ambaye anaishi Salasala. Huyu anamiliki shamba kubwa takribani ekari 1200, na katika shamba hilo ameweza kupanda mimea mbalimbali ya mazao pamoja na mboga mboga. Kwa hiyo kulitokea kundi la wafugaji wakiwa na mifugo yao wakaingia kwenye eneo hilo la uwekezaji. Kwa wakati wanaingia katika eneo hilo la uwekezaji, vijana ambao walikuwa wanachunga walishindwa kuamudu wale ng'ombe na wakaanza kula mazao yale. Kwa hiyo ukatokea mabishano baina ya mkulima na hawa wafugaji. Lakini kama mnavyojua desturi ya wenzetu, wenzetu wanakuwa wanakosa ustahimilivu, hasa wanapoona wanyama wao wanakosa malisho, wanakosa ustahimilivu. Kwa hiyo kukatokea mapigano. Katika mapigano haya mmoja kati ya walinzi wa yule mwekezaji ambaye ni ndugu Kenneth aliweza kujeruhiwa kwa mshale mkononi. Ndipo baada ya huyo mlinzi kujeruhiwa, ndugu Kenneth ambaye yeye ni mwekezaji na ni Tanzania, anamiliki kihalali silaha aina ya shotgun, akatoka na kuanza kushambulia. Kwa katika mashambulizi hayo aliweza kujeruhi wafugaji wanne. Mmoja aliweza kumjeruhi sehemu ya mkononi, wa pili alimjeruhi begani, watatu alimjeruhi kwenye paji la uso na wanne alimjeruhi tumboni. Kwa majeruhi wote hawa walikimbizwa hospitali na jeshi la polisi, na watatu kati yao wameshatoka isipokuwa mmoja bado anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya rufaa ya Muhimbili. Na mhusika ndugu Kenneth anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi kutokana na tukio hili la kujeruhi. Ndugu wanahabari, na ndio maana nikasema tunaomba ushirikiano kwa wananchi wote, awe mkulima awe mfugaji. Kama tulivyovumiliana kipindi kile cha neema, basi tuvumiliane katika kipindi hiki. Lakini pia tunatakiwa tuwe wastaarabu, kila mtu amjali mwenzake. Mkulima ajaliwe na mfugaji kwamba maisha yake yako kwenye kilimo, mfugaji ajaliwe na mkulima kwamba maisha yake yako kwenye mifugo. Kwa hiyo tunapoishi kwa kuheshimiana, mambo haya ya mapigano hayatakuwepo. Na jeshi la polisi mkoa wa Pwani tunatoa onyo na angalizo. Mwananchi yoyote katika shughuli yake ya kujipatia kipato, awe mkulima awe mfugaji, kila mmoja mheshimu mwenzake, kwa sababu hakuna mtu mwenye mamlaka juu ya kujichukulia sheria mkononi kwa mwenzake. Jeshi la polisi limejipanga vizuri kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na amani itaendelea kutamalaki katika mkoa wa Pwani kama ilivyokuwa awali. Nyie wote ni mashuhuda. Tulikuwa katika kipindi cha uchaguzi, kilikwenda vizuri, hakukuwa na tukio lolote, hakukuwa na rabsha. Hiyo ndio amani ambayo tunahitaji. Kwa hiyo natoa onyo kwa wenzetu ambao wanachukulia sheria mikononi, hasa katika maeneo haya ya migogoro. Ziko taratibu za kisheria katika nchi yetu, wako viongozi wa kata, yako mabaraza ya kata, lakini yuko mtaalamu wetu ambaye ni afisa kule kwenye kata ambaye anaweza akashughulikia mambo haya kwa ufanisi zaidi pasi na kumwaga damu wala kumjeruhi mtu.